Shaka mtazamaji, huyo ni Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mkuu, waziri mwenye mamlaka makuu kunradhi. Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba kwingineko ni kwamba aliyekuwa jaji mkuu na mgombea wa urais kupitia chama cha United Green Movement David Maraga amemtaka Rais William Ruto kueleza makubaliano aliyotia saini na serikali ya Marekani. Akizungumza Limuru katika kituo cha mikutano cha Jumuiya, Maraga alisema uchunguzi unaendelea ili kufichua biashara zinazofanywa kwa siri na serikali. Aliongeza kuwa Wakenya wanakumbatia ajenda ya maendeleo ya serikali, lakini si jinsi ajenda hiyo inavyotekelezwa, hasa katika upanuzi wa barabara ya Rironi na mpango wa bima ya afya ya SHA ndiyo sehemu inayoshutumiwa na wananchi.
Badala ya kuimprove ile NHIF vile ilikuwa inafanya ile kasoro ilikuwa nayo, sasa imekuja ingine ambao inaibia wananchi na haifanyi kazi. Yale ambao tunakubaliana na makanisa ya kwamba hiyo kitu ifutiliwe mbali, turudi kwa NHIF mpaka system mpya ipatikane ambayo inaweza kusaidia Wakenya. Sasa hii ambayo tuko nayo haisaidii Wakenya. We are going to make a statement when we have the facts about what exactly they are selling it for, what they are selling them for. And there are even many others, a few things that have happened in the first few days, like the agreements the president signed in the US. We want to get the details of that I mean, agreement so that we can make a comprehensive statement.
To reset, restore and rebuild Kenya. That we commit to stick together as the young people of Kenya, to work as a team as we approach the 2027 general elections, both in getting out the vote as well as protecting the